Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika mwendelezo wetu wa mafunzo ya Adobe Premiere Pro, leo tutaangalia jinsi ya kutumia Effect Control ndani ya Adobe Premiere Pro. Kwenye video hii utaweza kujua kucontrol kila kitu kama motion, opacity, scale na rotation kwa kutumia Effect Control. Kabla ya kuanza, kwanza tujue Effect Control ni nini? Effect Control ni panel ambayo inakuwezesha kufanya mabadiliko mbalimbali kwenye clip yako kama vile kuongeza au kupunguza scale, kufanya rotation, kuondoa au kupunguza opacity na hata kuweka keyframe kwa kufanya animation. Kwa hiyo tunaweza tukafanya animation kwa kutumia hii Effect Control panel. Baada hapo, twende nikakuoneshe jinsi ya kufungua step by step na kuweza kuitumia Effect Control. Kitu cha kwanza, hakikisha umeselect clip yako na utakuja juu upande wa kushoto na utabonyeza kwenye tab ya Effect Control. Baada ya kubonyeza, utaona setting zote za clip yako. Kwa hiyo utaona kuna video effect pamoja na audio effect. Kwenye video effect tutaangalia position, scale, rotation, anchor point na opacity. Lakini vile vile unaweza ukaja kwenye audio effect. Kwa upande wa leo tutaangalia sana kwenye video effect, na video ambayo inafuata tutaangalia audio effect. Kwa upande wa video effect tutaanza na position. Position imegawika sehemu kuu mbili, kuna X na Y. Kwa hiyo tunaweza tukaanza na upande huu, unakuwa unashuka chini na unapandisha juu. Kwa hiyo video yako au clip yako itakuwa inaenda chini au inaenda juu. Tuanze na logo ili uweze kufahamu uzuri zaidi. Kwa hiyo unakuja kwenye clip ya logo ambayo nimeiweka kwenye timeline, na kama hujui jinsi ya kuweka kwenye timeline logo zako, basi hakikisha umejifunza mafunzo yaliyopita nyuma, namna gani ambavyo unaweza ukaweka faili zako kwenye timeline. Sasa tuje kwenye logo, tunataka tuweke juu upande wa kushoto. Kwa hiyo logo yetu tutaipandisha kwa kuzingatia hizi namba. Tukianza na namba za upande wa kulia, hakikisha ume click shift. Baada ya ku click shift unashusha namba unazishusha. Kwa hiyo baada ya kuzishusha namba, logo yako inapanda juu. Kwa hiyo unashusha namba, unashusha namba, ukiona tayari hapa ishafika, utakuja namba za upande wa kushoto. Namba za upande wa kushoto una left na right. Kwa hiyo sisi tuta left. Kwa hiyo ukiwa una left, hakikisha unashusha namba, unashusha namba. Okay, logo yetu tayari imekaa hapo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni position. Sasa tukija kwenye scale. Scale ni ile hatua ambayo unaweza clip yako kuikuza au kuipunguza. Kwa hiyo ukija hapa kwenye scale utaona namna gani ambavyo hivyo unakuza, lakini vile vile namna gani ambavyo clip yako unaweza ukaishusha. Baada ya kuangalia scale, kuna uniform scale. Hii ukitoa tick hapa, basi itakuonyesha unaweza ukascale urefu kama hivyo unavyoona urefu, au unaweza ukascale upana. Kwa hiyo itategemea kitu gani ambacho unataka, lakini njia nzuri ni namna gani ambavyo una scale. Kwa hiyo hakikisha ume tick hapo, ndo utafanya scale yako vizuri. Kitu ambacho kinafuata ni rotation. Rotation ni ile hali ambayo unaweza kuigeuza clip yako. Kwa hiyo unaweza ukaigeuza, tuje kwenye hii video ndo utaona zaidi. Kwa hiyo tunaigeuza hiyo clip yako kama unavyoiona, unaigeuza. Kitu ambacho kinafuata ni anchor point. Anchor point ni ile sehemu ambayo effect inaanza kutokea. Kwa hiyo tukiklik hapa kwenye anchor point, anchor point yenyewe ndio hii hapa. Unaweza ukashusha chini au unaweza ukaiweka juu, unaweza ukaileta hapa au ukaileta hapa. Kwa hiyo tuone namna gani ambavyo unaweza ukaiona anchor point inavyofanya kazi. Tu scale logo, tu scale video yetu. Kwa hiyo tukiscale hapa utaona animation inapoanza kutokea. Kwa hiyo umeiona animation inavyoanza kutokea, tofauti na mwanzo ambapo ilianza kutokea center. Kwa hiyo tukihamishia kati hapa, utaiona animation yako inavyoanza kutokea. Kwa hiyo tukiscale unaiona, au tukileta hapa hii anchor point yetu alafu tukaanza kufanya rotation. Kwa hiyo rotation yetu itaanza hivyo kama unavyoona. Baada ya kuangalia anchor point, twende tukaangalie opacity. Opacity ni ile hali ya kuongeza au kupunguza uwazi. Yani kwa mfano tunaichukua hii logo yetu, logo tunaiweka kati. Kwa hiyo utaiweka kati hapo, logo yetu tumeweka kati hapo, tuiscale kidogo. Kwa hiyo kama tuiscale sasa tunaweza kufanya opacity. Kwa hiyo unaweza uka opacity kama hivi, ukashusha opacity, ukaona imepunguzika uwazi, yani imefifia, lakini unaweza ukazidisha opacity. Au tuchukue picha yetu moja hapa, tuchukue picha yetu moja. Picha yetu ni hapa, picha yetu hiyo hapo kama inavyoonekana. Sasa opacity itatusaidia kuweza kuchanganya picha zaidi ya moja. Kwa mfano hapo kama unavyoona tunashusha opacity, kuna unashusha kama hivyo, kuna video mbili tofauti tofauti. Baada hapo ukishuka chini kuna kitu kinaitwa blending mode. Blend mode hii inakusaidia wewe kuweza kuchanganya clip zaidi ya moja, yani kuonekana kwa wakati mmoja. Kama hivyo unaweza ukaona, uka multiply, ukaona hivyo video zimeingiliana, au ukaja kwenye hiyo color band, au unaweza ukaja kwenye screen. Kwa hiyo unaona mchanganyiko wa clip zako. Hii utakuwa mwenyewe unaangalia ipi ni sahihi kwako na ipi imekuvutia. Kwa hiyo utafanya mazoezi wewe ukiwa mwenyewe. Hizo ndo zilikuwa basic effect, na tunaweza kuongeza effect nyingine video ambazo zinafuata na kufanya animation ndogo ndogo ndani ya Adobe Premiere Pro kwa kutumia effect hizo. Na tukimaliza hapo tutaangalia audio effect.
Kama umejifunza kitu kwenye video hii, basi usisahau ku like, comment na kushare kwa wengine ambao wanataka kujifunza, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu. Tukutane katika video inayofuata.